Naam, hii ni Eze TV na mimi ni Ima Eze. Habari zilizotufikia siku ya leo ni kwamba mhubiri wa kimataifa Apostle Jonson Sulemani kutoka Nigeria ameshambuliwa na watu wasiojulikana akiwa ametokea uwanja wa ndege. Nabii Sulemani, msafara wake ulishambuliwa na watu wasiojulikana na kupiga risasi gari yake pamoja na msafara wake, ambapo jumla ya watu 7 wamefariki papo kwa papo. Nabii Sulemani akielezea jinsi ya tukio zima lilivyokuwa, amesikitishwa sana na watu ambao wamekuwa wakimuwinda ili kuweza kuyaangamiza maisha yake, na amesema ya kwamba hakuna atakayeweza kuyatoa maisha yake kwa kuwa maisha yake yamezungukwa na Mungu. Watu wengi kutoka maeneo mbalimbali duniani na watumishi wa Mungu wamelaani tukio hilo na kitendo hicho cha kutaka kuyaangamiza maisha ya Nabii Sulemani. Na hapa ni kupeleke uweze kusikia maneno machache aliyozungumza Apostle Jonson Sulemani jinsi tukio lilivyokuwa. Karibu, mimi ni Ima Eze.
I just escaped an assassination attempt where 7 people were killed. My car was attacked, opened fire on my car, and kept spraying it with bullets. My wife and my kids were there. The escort car with some police, they killed the policeman, they killed the other people, the other escort car, the buses with us, 7 people. We are all moving in a convoy. We are killed. But the truth of the matter is this: you can't kill me. My life is in the hand of God. I'm a man of God. I'm alive. For those who have been calling and all that, I'm well. Family is fine. I feel bad for the lives that have been taken. We are mourning, but Jesus is Lord. And for all those who they killed, may their soul rest in peace.